A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lillahi mulku samawati wal ard. Yakhluqu ma yasha'u. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawwijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kuhudhuria katika vikao vitukufu. Hakuna vikao ambavyo vitapitia au kudhidia vikao hivi. Vikao hivi ndio ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavipenda, na wale ambao walikuwa wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanapokuja katika vikao kama hivi ndiyo mwanzo wa kutayarisha mapenzi na Allah. Kwa hiyo kama hujawahi kukaa, umeanza kukaa leo au juzi au jana, umekaa katika vikao hivi, basi jua kwamba umeandaa mapenzi na Allah. Na mja anapokaa katika vikao vibaya, anaanza kuandaa mapenzi na shetani. Ikiwa kama mtu ameamua kukaa kila sehemu ya vikao vibaya, kama mtu ameamua kukaa na mpenzi wake ambaye hajafungana naye ndoa, hayo ndiyo mapenzi haramu. Kwa hiyo wakianza kudiskasi mambo yao, wajue kwamba wamekaa kwa ajili ya kwamba hicho kikao watayarisha mapenzi na shetani. Ukikaa kwenye matukio mabaya na unajua kwamba hapa ubaya unafanywa na ukashindwa kuueleza ule ubaya, ukawa unafurahia yale mabaya, jua ni katika mmoja ambaye anaandaa mazingira ya mapenzi na shetani. Na akikupenda shetani usione kwamba umefanikiwa. Akikupenda shetani ni safari ya motoni, hakuna jingine. Na dini hii imekuja kuvua mapenzi baina sisi na shetani, ndiyo malengo yake na makusudio, kuweka mapenzi baina ya sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo lengo. Sasa kama bado hujaelewa, wewe na mimi hatujazinduka, na sisi tuna mapenzi na Allah, lakini vikao vyake tunavikimbia. Katu mapenzi ya Allah hatuyapati, hatutoyapata mapenzi ya Allah kwenye kumbi za disco, hatutopata mapenzi ya Allah kwenye kumbi za baa mbalimbali, hatutopata mapenzi ya Allah kwenye vikao vya wahuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atateremsha mapenzi katika vikao vyake ambavyo anatajwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo mtu akikaa katika vikao vibaya anasema naona raha, sitamani kuondoka. Kama utamani kuondoka, iko siku utaondoka, tujua hiyo. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kama utamani kuondoka, jua kwamba iko siku utaondoka. Hautakaa maisha wewe na mimi. Kipenzi wa Allah aliyeifanya kazi nzuri, akafanya juhudi, watu wakaelewa, wakamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampelekea bishara kwamba hatokaa milele, lazima ataondoka, aitwe aende kwa makusudio akaonane na mpenzi wake. Na sisi iko siku tutaonana na mpenzi wetu Allah. Kama tutakuwa wema atakuwa mpenzi wetu. Lakini je, kama tumetafuta magomvi, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako miongoni mwa watu wana maneno mazuri sana, akisema utapenda. Wanamshuhudisha Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao, lakini kumbe Mwenyezi Mungu hayuko kwenye nyoyo zao. Wakisema utasikia wallahi Mwenyezi Mungu nakwambia, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nakwambia hivi. Aweza kumwambia kimada wake, wallahi nakupenda mimi, wallahi nakupenda. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam. Anamwambia mwenzie anampenda, lakini hawako katika ndoa. Sijui mapenzi yao yameyapata wapi. Na wengine wafika kukopa kutumia jina la Allah, wallahi nitarejesha, wallahi nitarejesha. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbi, wamshuhudisha Mwenyezi Mungu juu ya nyoyo zao, lakini kumbe waongo. Kwa nini ikawa waongo? Wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anayajua yalokuwemo katika nyoyo za waja. Huna cha kuficha wewe ukawa msiri kiasi hicho. Tuna siri siye, siri iko wapi? Siri itafichuka. Una siri gani we? Ingia chooni, bana mlango, vuta flashi, Mungu kashajua. Una siri umeipata wapi? Kakae popote unapohisi kwamba Allah atakuona, hiyo itakuwa ni akili ya kibubusa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Na si hayo tu, atatupa habari yoyote ambayo tulokuwa tukiyafanya. Hakuna ambaye atakayefichwa, kila mtu itakuwa bayana, wazi wazi, mambo hadharani. Ole wao wabaya, ole wao wakorofi, ole wetu sisi. Kwa nini haturejei kwa Mwenyezi Mungu? Maneno mengi yanatoka ili turejee kwa Mwenyezi Mungu. Mafahamisho yanakuja, tunamkataa Mwenyezi Mungu. Yamekuja mafahamisho machache, watu wameyafahamu. Wanamshuhudisha Mwenyezi Mungu hao katika nyoyo zao. Wanapofanya vikao vyao hujidai kumtaja Mwenyezi Mungu, wakaomba dua, lakini sivyo vikao ambavyo anachotajwa Mwenyezi Mungu, ni vikao ambavyo vya ubishi na Mwenyezi Mungu. Waweza watu kukaa kikao wakapanga shughuli yao, wakaanza tulete dua, basi tulete dua, wakaomba dua vizuri, lakini harusi hiyo hiyo ndiyo ambayo watu watakao kwenda uchi. Harusi hiyo hiyo ndiyo itakayotangazwa kumbi mbalimbali, bi harusi ataonyeshwa. Lakini walianza kwa dua kuitaka harusi iwe njema, lakini kumbe na ufisadi umo ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hao ni waongo, watu hao ni wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wa huwa aladul khisam. Mwenyezi Mungu anasema nina ugomvi nao hao, na wasubiri, sina haraka, na wangojea tu, au na wangojea, sina haraka nao. Sasa ndugu yangu Muislamu mwenzangu, waumini wenzangu, leo hapa tunataka kutoa dozi tinted huu. Komea milango, komea madirisha, fungua nyoyo, fungua masikio. Leo hapa dozi, hatoki mtu. Hatoki mtu. Nenda kwenye mawio, nenda wapi, utoki leo hapa. Umeingia kwenye laini, tena laini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasemaje kwa hilo? Kuwa tayari muumini, acha nyoyo yako safi. Tukisema safi, kwa maana hutoweza kuisafisha wewe nyoyo, mimi sitaweza kuisafisha nyoyo yangu. Fala tuzaku anfusakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema msizitukuze nafsi zenu.
Kuitukuza nafsi vipi? Ikiwa mtu anakataa vikao vya dini, ni kwa maana anaitukuza vile vile nafsi yake, tena kaitukuza kwenye upumbavu. Akisema kwamba mie sikai kwa sababu najua, sikai kwa sababu nimefanya amali nyingi, sikai kwa sababu hayo yote tushafanya. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu anamjua nani mcha Mungu zaidi. Na ndiyo kibali ambacho kinatolewa katika mwezi kama huu. Vidonge vinakuja hivyo. Cha mwanzo nataka kutoa dozi, dozi ambayo sikutoa mimi, dozi ambayo aliitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daktari mkuu katika umma, kapewa umma au pedawa, azitibu nyoyo, atibu kiwiliwili, atibu na afya, atibu magonjwa sugu, ikiwa hamna mauti. Mauti hakuna dawa, hayana dawa, lakini magonjwa mengi yatatibika, isipokuwa yale magonjwa ambayo yatakuwa sugu ngangari. Magonjwa sugu ngangari unayajua ni yepi? Ya aina mbili. Hayo ndiyo magonjwa sugu. Magonjwa sugu ya aina mbili, mojawapo kibri, la pili vile vile kuacha mtu kutubia, kukataa toba. Haya magonjwa sugu hayatawezekana kwa dozi hii, mpaka akubali kibri ili kiweze kuondoka. Akikubali mtu tiba hii, kibri kitaondoka. Akikubali mtu tiba hii, basi kutubia vile vile ataweza kutubia. Lakini akikataa, halafu ana magonjwa aina mbili haya, ana kibri halafu vile vile anakataa kutubia, basi huyu haponi na kifo chake kitakuwa kibaya sana. Sasa sikiliza hali hiyo sasa. Maradhi gani hayo ambayo yanaweza kutibiwa? Tunawaita wataalamu ulimwengu mzima waweze kufika kwa mtaalamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati yeye kashindwa kutibu gonjwa la mauti, na akaambiwa mauti, usiwatibu magonjwa ya mauti, hutaweza, wataondoka, kwani hata wewe mwenyewe utaondoka. Wama ja'alna albasharu min qablika alkhuld, hatujajalia kiumbe chochote kabla yako Muhammad hicho kiumbe kikaishi milele. Haiwezekani kabla yako wewe. Na wengine wakatanua, wakanunua magari yanaitwa VX Limited, wakaranda na wake zao, wakawapa wake zao magari ya milioni 50. Mtoto wa kike anatembelea gari la milioni 50. Kuna vilema, kuna viwete, kuna wasiojiweza, kuna mayatima, kuna wanyonge. Yeye anatembelea gari milioni 50 na rangi ya mdomo. Hana habari kaletwa kwa sababu gani. Yeye yupo tu, akitoka shughuli hii kaingia shughuli hii, kamtia kina nani kwenye gari, akamtia kina, twendeni, twendeni, mnakwenda wapi nyinyi, hamwendi motoni? Kisa bwana wangu mie mshefa. Sasa kama bwana wako mshefa, utakwenda naye siku hiyo mshefa. Mshefa kakuacha haja kupeleka kwa Allah, ana ushefa gani? Mshefa kakuacha mshefa huyo, umekaa wewe upo upo tu, mwanamke kiajabu ajabu, wafata tu kama gari inavyokwenda na magurudumu, kama gari inavyokwenda na matairi. Anapotaka dereva ndo gari itakwenda, hata kama kuna miba, hata kama kuna kinyesi, gari linakanyaga tu kokocha kokocha kokocha. Zingatia mwana mama, muumini mwenzangu, tuzingatie, tuache ulimwengu. Tukisema tuache ulimwengu sio tufe au tujiue, hapana. Tukitaka tutauacha, tusitake tutauacha, iko siku ulimwengu. Hatujajalia kiumbe chochote Hicho kiumbe kikaishi milele kabla yako Muhammad, tunakueleza sallallahu alaihi wasallam. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Wala nabulukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun, tutakujaribuni kwa kila hali ya mitihani. Ukiingia kwenye shari, wewe una mtihani. Ukiona shari imekuja, basi jikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiivamie ukaingia kwenye ile shari. Tujikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuepukana na ile shari. Ikiwa shari hiyo inatoka kwa viumbe, ikiwa shari hiyo imeletwa kama kwa mtihani, Mwenyezi Mungu anakujaribu wewe, kweli ni mpenzi wake, mimi kweli ni mpenzi wake, sisi kweli ni wapenzi wake, atujaribu Allah. Inapokuja shari usifadhaike, usibabaike, mkamate Allah Subhanahu wa Ta'ala, nusra itapatikana. Usitafute watu ambao hawana ushauri kwa ajili ya imani, watakupoteza, watakupoteza, watakutoa katika njia iliyokuwa sawa. Tuangalie nani wa kuchukua ushauri. Sio kila mtu unachukua ushauri wake tu. Hebu njoni shauri jamani, hebu njoni nambieni jamani. Wachukua walevi wa kushauri, wachukua wavuta bangi wa kushauri, wachukua wahuni wa kushauri. Utapata ushauri gani isipokuwa ni upotevu tu? Tuko wapi? Mwenyezi Mungu atatujaribu kwa mambo ya shari na tutakujaribuni katika kheri. Usijipige kifua ukasema mimi mcha Mungu katu haniwezi mtu hapa, sitoki. Wangapi walikuwa wacha Mungu wamefanya ibada miaka mingi sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea mtihani. Mmoja wapo alikuweko mcha Mungu anaitwa Barsisa. Barsisa alipata mtihani, alikuwa mcha Mungu, ilipelekea hata zana mpaka kazini, wakatala na akaua, wakafara na akakufuru. Wewe na mimi, wewe nani? Umefikia cheo cha ucha Mungu? Dozi ninotaka kutoa leo pengine mimi na wewe haitotufaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie itufae. Dozi tulizopewa huko na mashehe mbalimbali na walimu madarasani hazikutufaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie zitufae. Mwenyezi Mungu anasema nitakujaribuni kwa mambo ya kheri na shari, wa ilaina turjaun, na kwetu itakuwa ndiyo marejesho. Marejesho yote unaona watu wanajigamba, wanajidai, wakenda wanakatika, wengine wananyumburuka, wengine wanakonyeza. Wa ilaina turjaun. Mama kaingie holi unalolipenda wewe, mama kakoge mpaka uchichi wewe, mama jipendezeshe watu wakupende, kanunue nyusi weza kubandika, kachukue we meno ya dhahabu weka mdomoni mwako uwe kama Dracula, katafute mwanya wa bandia, maana leo kuna mwanya wa bandia jamani, mitaa ina vichochoro na meno watu wanataka kutia vichochoro tena, wala si katika pambo lake Mwenyezi Mungu. Una mwanya wa bandia, jiulize ukaja ukafa nao itakuwaje, na huwezi kuurejesha. Sasa tubia na mwanya wako wa bandia huo, tubia haraka kwa vitupa vidogo vidogo masonara wanatumia haya. Lala mwanamama, eh? Mwanamama Islamu analala eti anataka urembo huo. We huo urembo huo, huo urimbo ushanasa huo, sio urembo huo, urimbo. Anasuguliwa kwa kitupa kidogo kidogo, kwa kaja kwa kaja kwa kaja. Ndiye huyo ambaye atakayekuja kuonekana amelala kitandani. Ndiye huyo ambaye ameyasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpuruzia akampa muda. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin.
Na wale ambao wenye kukadhibisha maneno yetu, subhanallah, wakakadhibisha ujumbe wameletewa, tunawapuruzia tu, tutawapa muda tu, tutawachia kidogo wasage life. Watasaga life, watasaga life. Na katika kusaga kwao life wataponda keki, watakula kuku wa pedu, watastarehe, watajichana, milangoni wasipite, watamani kufanya mazoezi kwa kutokana na raha ya dunia. Kasahau kuna mazoezi, saumu ndani yake mna mazoezi. Subhanallah. Kama utashughulika na ibada hasa, basi Mwenyezi Mungu anakupa mazoezi ndani ya ibada. Si mchezo kama mtu atashughulika hasa na ibada. Tunachezea si ndio bada. Na hatusemi kwamba kufanya mazoezi sio ibada, na ndani ya kufanya mazoezi ibada, lakini je, hayo mazoezi yanofanywa ndivyo yanavyofanywa? Wamkuta mwanamama na baba aliyejigamba akatumia uhai wake, akatumia maisha yake, anasema mimi lazima watu wajue kama ninacho, lazima nitanue katika ulimwengu huu. Nani asojua kama mimi sina pesa? Itafikia muda vile vile nani asojua kama wewe una ukimwi? Ndio. Sasa hivi unajigamba. Itafika muda nani asiyejua kama wewe dhalimu? Itafika muda nani asiyejua kama wewe unakwenda motoni, maana kutubia hutaki. Tusijipige vifua katika maovu, tukae vizuri, turejee kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama. Ndiyo yule ambaye aliyelala mwanamama akae kwa mwanya, Allah leo anamlaza. Mkono haufanyi kazi, mguu haufanyi kazi, amevishwa bangili ya shaba, watu wafikiria kwamba ni dawa. Waja watu asubuhi na jioni kuja mchua mgonjwa, kila akichuliwa mdomo umekaa upande, mguu vile vile umepinda na mkono umepinda. Akenda anatamani kwenda, lakini anapewa magongo. Alitanua kwenye kumbi za disco huyu, alitanua kwenye marusharo, alitanua kwenye vikao mbalimbali, akajiona yeye ndo yeye, ana kiuno ndo yeye, ana jicho ndo yeye, ana pua ndo yeye, ana uso mzuri ndo yeye. Wenzie wote asema nyie mna sura za kukaa na watu nyie. Hao watu wakikuoneni, hasa watu wenye kujua watu sura zao, watakukimbieni. Mtu unakaa madongo mporomoko huko, una sura ya kwenda kuipeleka baghani wewe. Kajificheni, utafika we sura hiyo. Soko muhogo unakujua, na we motoni unakujua. Kwani sura yako haikufanana na watu wa motoni? Anawatukana watu, anaambia watu wa motoni. Allah, moto unaanza hapa, unafikia kaburini, unakwenda zake akhera. Sikiliza moto huo. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab wayashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nara. Kuku wewe unasema illa an-nara. Hakika wale ambao wenye kuyaficha maneno ya Mwenyezi Mungu, si mashehe peke yake. Umeelezwa neno la Mungu ukalielewa, hukutaka kulifanyia kazi, ndiye wewe ambaye umeficha. Akamana mie ndiye mie. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi, hakika wale ambao wenye kuficha yale ambayo yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu cha Qur'ani, kaambiwa wala takrabu zina, akawa amezini na anaielewa ile aya, ndiye ambaye na yeye kaficha. Akiambiwa la tushiriki billah, akamshirikisha Mwenyezi Mungu. Waganga wote anawajua, waganga kuku. Wayashtaruna bihi thamanan qalila, na akaona bwana thamani ya dunia itakuwa basi ndo nitastarehe hapa, kumbe ndo thamani ambayo ilikuwa chache kabisa, thamani ndogo kabisa.
Ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nara. Mwenyezi Mungu anasema hawana wanachokula isipokuwa wanakula moto. Mtu akila moto uso wake utakuwa katika hali gani? Kala moto, ukila kuku uso wako si unaonekana sasa unavyonawiri. Na watu wanasema kuku wale unatoa mafuta hivi. Sasa wakiwa waheri ndo waheri, wakiwa washari ni mafuta ya motoni. Ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nara wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah. Mwenyezi Mungu anasema sitazungumza nao hao, watazungumza na simu tu na wapenzi wao, watazungumza na simu huko duniani. Halo, uko wapi? Niko basi niletee milioni 10. Hakuna wasiwasi mimi na wewe bwana. Lakini Mwenyezi Mungu hatuzungumza naye. Unamwita mpenzi wako aje kusaidia. Wangu wa zamani njoo, siku hizi nakaa huku. Umempa simu, unamtaka wako wa zamani. Wako wa zamani unamjua wewe, lakini au upo tu? Wako wa zamani unamtambua? Wako wa zamani wa kwenye zama, zama ambazo hazina zama. Huyo ndiyo wako wa zamani ambaye hana zama. Mtafute katika zama zako za zamani, nani alokuweko kabla hakuna zama wa mpaka zikaingia zama? Nani? Allah. Sasa usimfanye akawa wako wa zamani akawa wako wa zamani tu. Maana yake ukumbuke zamani yako, zamani ya enzi zako za zamani. Kuna nani ambaye mfalme amekutawala kwenye hizo zama? Wewe na mimi ni Allah. Leo nasema wangu wa zamani njoo. Njoo nitizame haya maisha nayoishi babu. Ha, tena nimezidiwa. Umenisahau mwenzio, umenitupa. Nasikia umerudi Dubai juzi. Ha, mambo yako mazuri hujachacha, basi tena tunasahauliana. Hakusahau huyo mwenzio, mtakwenda wote motoni. Mkumbushe tu. Huyo mtakwenda wote motoni, mkumbushe tu wewe. Akikumbuka hata kuchukua safari mpaka motoni. Hawana wanachokula matumboni mwao isipokuwa wanakula moto. Je, tuko wapi? Ulaika alladhina isharau dhalalata bilhuda, hao ndio ambao wamenunua upotevu kuliko uongofu. Wakanunua upotevu, wakawa wako tayari kupotea kuliko uongofu. Wal adhaba bil maghfirah, na wakanunua adhabu kuliko msamaha. Hawakutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wakanunua adhabu kuliko msamaha uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, fama asbarahum ala nar, je, wana uvumilivu gani katika moto? Nani ana ushujaa? Nani ana ushujaa wa kuweza kuukimbia moto? Tuanze mapema hapa kukimbia habari za motoni. Tuanze kabisa hapa, tukimbilie peponi. Kuna watu wakifufuliwa tu wanaelekea peponi moja kwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu anataka tuanze mfano hapa wa kuikimbilia pepo. Vipi utaikimbilia pepo? Unaanzia hapa kuikimbilia pepo. Na kama moto waukimbilia hapa, ukitaka kutoka motoni utoke hapa. Pana dalili zote zipo za motoni, za peponi, zote ziko hapa. Ukitaka kutoka motoni toka hapa, sio ukatake kutoka huko. Subutu. Dalili za kutaka kwenda peponi, fafiru ila Allah. Watu wanaambiwa kimbilieni kwenda kwa Mwenyezi Mungu, fafiru ila Allah. Wakati mwingine anasema Mwenyezi Mungu fastabiqul khairat, kimbilieni mambo ya kheri. Hapo ndiyo dalili ya kwamba wewe unataka ukifufuliwa tu uende katika hisabu nzuri, ukifufuliwa tu upewe kitabu kwa mkono wa kulia. Subhanallah, Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa hayo. Umechukua pesa kwa mkono wa kulia za dola, pesa za kigeni, pesa za nchi yako, pesa za nchi mbalimbali, umechukua kwa mkono wa kulia. Leo kitabu cha Allah unakwenda pewa kwa mkono wa kushoto. Hatari iliyoje hii! Subhanallah. Umekamata vingi kwa mkono wa kulia, Kitabu Allah anakupa cha matendo yako wewe na mimi, wakamata kwa mkono wa kushoto. Iweje leo tutakamata vitabu vyetu kwa mkono wa kushoto? Iko siku jua kama hatukujitayarisha tukawa wazuri, vaa pete, vaa dhahabu, chukua chochote unachochukua, tia saini mkono wako wa kulia. Iko siku utakamata kitabu kwa mkono wa shoto. Mkamate mpenzi wako kwa mkono wa kulia, ukamkamata, ukamchumu vizuri, ukamwambia nakupenda, na vikofi vidogo vidogo kwa mkono wako wa kulia, na mkono wa kushoto unabimba bimba hivi. Lakini jua iko siku utakamata kitabu chako kwa mkono wa kushoto. Tuko wapi? Mkono wako wa kulia umekamata mengi, mkono wangu wa kulia umekamata mengi. Tujiulize, mkono huu huu ndio ambao Allah atatupa kitabu chetu kwa mkono wa kulia, na hao ndio ambao watakaofaulu wakipewa kitabu chao kwa mkono wa kulia. Hao wamefaulu minal faizina, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, hao ndio ambao hawana shaka, hawatakuwa na wasiwasi kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakapotoka, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma kitabu chako leo, inatosha kwamba hii ndiyo hesabu yako. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Soma kitabu chako hicho, soma. Umezoea kusoma gazeti, umezoea kusoma magazeti ya udaku, magazeti mwanamke gani ana matiti makubwa duniani. Umezoea kusoma magazeti. Wanaume wangapi leo wanashindwa hata kustarehe na wake zao kwa magazeti ya kutizama yenye uchi? Kazi yao kununua magazeti ya utupu basi. Wakatizama mwanamke gani mrembo, kamwacha mwanamke mrembo nyumbani kwake, anamshinda, anabakia kumsukuma kwenye vikuta, sogea kwa huko, sogea kwa huko. Kashasoma magazeti ya udaku. Na mara akikuta namba za simu za wanawake wahuni, anachukua mle mle kwenye magazeti, naotoka kidogo mke wangu na kwenda Dar es Salaam kufanya biashara. Kumbe anamfuata yule kahaba wake. Anatoka katika nchi anamfuata kahaba wake, na huko ana mkewe. Na mwanamke anatumai kwamba kweli mume anakwenda kwenye biashara, mume wangu nichukulie zawadi. Utaiona zawadi anakuletea, utaiona zawadi anakuletea. Zawadi anakuja nayo ukali, akifika anakuwa mkali, kwa sababu kisha kumbana na mambo, kayaona mambo ya ajabu ajabu. Si meno tu yalopasuliwa kwa tupa. Sasa kuna mambo mengine sasa. Yepi haya? Kaa vizuri nkujuvye. Ni yapi hayo? Mambo gani hayo? Ni hayo baba, yameingia mwana mama, chunga sana mumeo, utamtafuta hata kwa tochi hutomuona. Kakamatwa na jitu khabithi, jitu ambalo linajiita mama la mapenzi. We mama mapenzi unamjua we? Mimi ndo mama mapenzi hapa. Utamshinda Bibi Aisha we radhiallahu anha alivyokuwa akimwengaenga Bwana Mtume. Subhanallah, sisemi mengi, tukamtia haya Bwana Mtume. Hatakiwi kusemewa mambo yake ya ndani yalozidia. Ukitaka kuyajua kaangalie kwenye Qur'ani, utayakuta matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mume katoka kafata mji mwingine, kenda mji mwingine, kenda zake Dar es Salaam, kaona kuna picha pale, akaona na namba za simu, kama si Dar es Salaam miji mengine, akakuta jana jike anasema natafuta mpenzi, anajiweka kwenye buku, kwenye nini hasa haya magazeti haya, anajiweka kwenye magazeti, wengine sijui Facebook, wengine sijui interneti, anajionyesha kwamba yeye anauza. Halafu mseme wanawake mnadhalilishwa kwa maneno ya Mungu. Kama yanakudhalilisheni tutaendelea.
Kabisa. Wanakudhalilisheni hamwajui. Ajabu. Wanakudhalilisheni hamwajui. Hayo yote yanafanyika waziwazi. Wanaume sasa wamekuwa bakubaku, roho hazitulii kwa wanawake wahuni, wanawake makahaba. Ukimpata mume bahati yako sasa. Mume anapepea kama bendera hivi, haijulikani upepo kwenda huku na yeye yuko hivi tu. Fanya mashakarani, utampata wapi we mume? Mchezo nini wewe? Watu wamekaa kama vidakatonge, kuolewa hawataki, wanaharibu ndoa za watu. Wamekaa kama machui. Anamkuta huyo ambaye kaona yeye ndo mpenzi wake, kachukua namba, akifika namba, karibu mpenzi, karibu mpenzi, ingia, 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 ingia haraka, umefika, ndiye mie, ndiye misi wenyewe mie nilokutangaza. Ala, ndio wewe, nilikuwa hatujai kuonana, nimefurahi kukuona. Kumbe vile ulivyo kwenye gazeti kuliko kumbe mumeo huyo anasema hayo, mume wa watu huyo anasema hayo, mtarajiwa kuwa ni mume wa watu huyo. Kama si mume wako wewe wa mwenzio, na kama si wa mwenzio mtarajiwa naye pengine anasema nitakuja kuoa miaka ijayo, lakini kwanza ameingia kwenye bahari ya jambo hili. Anaingia, anamkuta mtoto wa kweli kweli wanavyosema wao, lakini ni mtoto wa kitapeli. Anaingia, anamkuta, anakwenda anaonyeshwa vikuku, anaonyeshwa sijui vidude gani, kuna pete mpaka chini ya vidole vya miguu. Kidole chenye hichi cha mwisho kilopinda kinahitaji pete, wenyewe kimekaa kama pete. Ajabu watu, kama si uhuni kitu gani? Wapo wanawake wengine wanazivaa nje. Tutawaambia, hatutasita, wasitufanyie mambo haya bwana, wasitufanye malimbukeni wa mapenzi bwana. Kwenye dini ndo kunako mapenzi. Sasa unasema nini? Sema basi, nani ataweza kuonyesha action na mapenzi kama si kwenye dini? Mwisho wa mapenzi yao wameona ndo sisi hapa tunapendana, mwisho wa mapenzi yao watu wakafanya liwati. Ndo mapenzi gani hayo? Ndo mapenzi gani hayo? Njoo ona kupendazo, mwisho watu wakafanya liwati, liwati. Mapenzi gani hayo? Hayo si mapenzi. Lakini leo watu wanaweka vidole, pete kwenye vidole vya miguu, wanaweka pete humo za dhahabu, moto humo, dhahabu, dhahabu tupu, hata kama za mchovyo, lakini mtu anyang'anywe. Si hayo tu, akikunjua kwenye sehemu ya kitovu ndo kazi ilipo. Wanawake mtapitwa, nyeji kazeni, fungeni mkanda. Hukogi mpaka uende hospitali, husugui mguu mpaka uende kwenye shughuli ya dada yako. Huna muda we. Hiyo darasa basi inakwambia wewe msafi, na pengine unaachwa kwa sababu ya uchafu. Mtizame, nitakwambia. Mtu wa nongo, mtu wa koya, jombo hukoshi, unakimbilia umbea tu. Akiambiwa mie kazi yangu tumeambiwa kwenye dini, tumesomeshwa sie tule tu. Wewe mwanamke mpungufu wa amali, wewe mpungufu wa amali wewe, kamata hayo mengine hayo usiache wewe, hayo yote yatakuingizia wewe. Fanya ziada katika mambo yako, huenda Mwenyezi Mungu akakuchukulia. Alhamdulillah, mtumikie mume, usifanye upuuzi wewe. Acha kuchakarika na mambo ya kijinga. Mtu mzima unakwenda kucheza nage wewe na watoto mtaani, kumeingia nage sasa, unalikuta jitu zima liko nazunguka. Pata wanaume madhubuti, mtia bakora kweli kweli, chapa kipigi, wananipiga. Mtu mzima ukacheze nage we, na huyo mume wenyewe tu naye kacheza nage, mume wenyewe naye mcheza nage.
Kweli wewe mwanamume uambiwe mkeo anacheza nage, ah, starehe hiyo, mwache acheze, mimi napenda vile akicheza nage. Ala, basi mwacheza wote nage wapi? Haya yote ni mambo ya mazingira ambayo hivi sasa watu wamekwama, hawajui watoke vipi. Ah, bwana anakwenda onyeshwa. Kama nyie mnajidai sijui bwana anakunywa chai, sijui bwana anakunywa hivi sharubati lozi, sijui nani. Kwa watu sasa wanafanya mambo yao. Mwanamme anakwenda anaiona hali ile, moyo unashituka, anasema sijui kwa mke wangu kama nitarudi tena. Anamwambia pale pale, sirudi tena. Kwa nini ni sirudi, kuna watoto kule, sirudi, sirudi. Anajiona kashaingia peponi, kazubaa kabisa, kaachwa kwenye mataa, mdomo wazi. Kaona nini huyo? Ah, ameona kwenye kitovu kumetengenezwa mambo. Mwanamke kenda kwa sonara, katobolewa kwenye kitovu, kimevutwa kwa pakari, akatobolewa, akawekwa uzi. Baada ya kuwekwa uzi, akazoea mwanamke tayari. Baada ya kupona, akaweka katika tobo zile alotobolewa mbili au tatu, anaweka dhahabu zinaning'inia. Ah, bwana hajawahi kukiona kitovu cha dhahabu. Sema nyundo pasua wewe. Sauti kazeni kidogo. Sema nyundo pasua. Pasua baba. Pasua. Nyundo pasua we. Tuko tayari. Hatoki mtu hapa. Vitovu vya dhahabu hivyo. Mume anacheka, anatoka udenda. Anatoka udenda kama mla madawa ya kulevya. Utafikiri hakusugua meno mwezi mzima. Udenda haukatiki, unafanya chini. Muhuni mmoja huyo. Wajue kwamba tunafanya utafiti na tumeupata, si kama tunabwabwaja tu. Usije ukasema ustadhi umeonyeshwa wewe hicho kitabu, kwani mpaka nionyeshwe? Kwani Mwenyezi Mungu hawezi kutuonyesha mambo sisi? Bwana Mtume anasemaje? Sallallahu alayhi wasallam, ittaqu firasatu mu'min fa innahu la yanzuru illa fa innahu yanzuru binurillah. Ittaqu firasatu mu'min fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni utambuzi wa muumini, kwani anapoangalia haangalii kwa jicho la kawaida, anaangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Fanya mchezo nini? Ukifanya kazi ya Mungu, Mungu na mambo mengine atakuonyesha. Na sisi tunaonyeshwa ili tuyaseme. Vitovu vya dhahabu, mnawanyang'anya waume za watu kwa vitovu vya dhahabu. Ukija ukapata kensa alafu uje upige kelele, sijui ilikuwaje, sijui kitandani upo nyanga nyanga, uwekewe mkebe wa plastiki kwenye kitanda na kitanda kiachiwe nafasi. Huna muda wa kwenda kwenye flashi. Ndiye wewe ulikuwa ukipanda kwenye masteji ukawa unakatika, na viatu vikao vina kichechemeo kikubwa sana. Viatu hivyo vikawa kama vile uchechemeo wake ikawa kama mfano wa zile nyasi. Wewe unaona raha, sema watanikoma. Watakukoma sasa uko kitandani, watakukoma watu wakukimbie. Pale walikuwa wanakukoma wao kweli, lakini itafika muda na wao watasema tushakomana naye tena kuchezea kinyesi. Jamani, mnanikimbia? Ndio. Unaona ajabu kukimbiwa. Wakati wewe ulikuwa unakimbia madarsa, ulikuwa ukiwakimbia watu wa kheri, leo ushaumwa, uko kitandani nyanga nyanga. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikurejeshe shinde? Kwa nini Mwenyezi Mungu asikuonyeshe kabisa? Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida.
Kwa hakika nyinyi mna mbinu na hila ambazo mnazitayarisha na mna vituko na viroja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ni mbora wa kupindua hila. Nataka kutoa vidonge. Maradhi sugu hatopona, lakini tukimpa ushauri atapona. Nataka awepo madaktari wajue damu ambayo ilikuwa ghali kupatikana, damu gani alokuwa daktari anieleze haraka. Mmo humo madaktari. Sio O tupu tu. O plus au negative. Napitia pitia humo kidogo. Naambieni wasomi O E P. O plus? Ndo tabu hiyo. Hiyo ndo shida. Negative. Uhakika. Nasema mie. Mtaalamu ameniambia negative. O negative, hata kama hapa nzima inaweza kuwa sipatikane mtu wengine, mtu wenyewe pengine mmoja yuko Pemba. Ndo damu ino shida hiyo. Kasema uzuri. Sawa? Negative, si ndio? O, tukubaliane O negative. Sawa? Sasa tuitizame hiyo O negative kwenye dini haipo inozungumzwa. Damu hiyo ghali haipatikani. Na ukiipata hiyo kwa kutokana na magonjwa haya, kwa sababu sisi tumeumbwa katika udongo wa hali hiyo, na sasa hivi tumeshapata ajali, lazima tuipate O negative. Tukipata O negative kwa damu zingine zozote hatuponi. Damu zingine ndio zipi? Za siasa, za mwanamuziki, za vichekesho, sijui za kina nani Kanumba, sijui za kina nani na nani, yani ushauri ule wa wasanii. Sawa? Sasa ile si damu yetu, na sie tushapata ajali. Tuseme hivyo, tushapata ajali, tuko nyanga nyanga. Kwa umbile letu na damu yetu, tuipate ile damu yetu inaitwa O negative. O. Sasa tuitizame O negative tunayo. Tutaipata wapi? Sasa daktari leo kaja nayo. Nikisema daktari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twamzungumza hapa, tukimzungumza tunakuwa tunapewa damu hiyo. Kwa hiyo ili tuweze kupoa tuipate O negative. Nani na nani yuko tayari apoe kwa kutokana na ajali tulizokuwa nazo na maradhi tuliokuwa nayo? Nani na nani yuko tayari? Sasa kama maradhi yako makubwa, kama maradhi yetu makubwa, hii damu hata ukitiwa haitokufaa kwa sasa hivi. Itakuwa mishipa haionekani na damu haiendi. Lakini ukirekebisha vizuri, ukiambiwa bwana una maradhi fulani ukakubali, mishipa itakuwa inaonekana vizuri na damu itatembea. Je, maradhi makubwa ni yepi? Kama watu wanahofia maradhi makubwa ni ukimwi, basi na kwenye imani kuna maradhi makubwa, mpaka Mwenyezi Mungu akasema fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Sasa damu inakuja iongezewe damu. Damu gani ambayo itaondosha hayo maradhi? Kwa kutokana na sifa na wao wanayo damu hiyo, lakini wameichafua kwa maradhi, sasa imekuwa imepungua, na katika msaada lazima waletewe damu hiyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kila pahala huileta damu hiyo ili watu wapate uhai. Ya ayyuhalladhina amanu, hiyo ndo damu group O negative kwenye imani. Hiyo ndiyo damu group O negative kwenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu, ndo wanopona siku zote, wakitiwa kama wako vizuri, wakitiwa wana maradhi au wakiwekwa damu hiyo wana maradhi, wakiwekwa tu damu hiyo, hapo hapo unamwona mtu anakuja juu. Maana hiyo damu ina drip umo umo. Umewahi kuiona wewe damu ikawa na drip umo umo? Kwa sababu mtu anapopatwa na maradhi tu kwanza lazima awekwe maji. Ukimweka damu atakufa. Lakini hiyo damu ina drip umo umo. Ukimweka afya anakuja juu. Ya ayyuhalladhina amanu Kutiba alaikum siyam. Dozi hiyo inatolewa kwenye hospitali ya saum, hospitali ya kifungo, mtu afunge ili ipate imwingie vizuri ile damu. Ikimwingia vizuri damu ambayo yeye mwenyewe alikuwa yuko katika imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaita watu awape tiba kwa kupitia hospitali, hospitali ambayo nayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hospitali ambayo atalazwa mwezi mzima. Akilazwa mwezi mzima, akitoka mzima vizuri sana, lakini asiwe na virusi vingine. Lazima awe ile damu yake haikuharibika kiasi hicho, bado limo lepelepe. Ya ayyuhalladhina amanu, ukiwa na damu grupu hiyo, utafanikiwa hospitali, utapoa mwezi mzima, watoka haijambo. Ulikuwa kwenda huwezi kwa kitumbo cha riba, ulikuwa kumkosa mwanamme wako au mwanamke wako nje ya ndoa huwezi. Sasa waweza kuwekwa dripu hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, ukawekwa dripu hiyo, lakini ikawa bado kwa kimada wako anakuja kuja mchana anakuletea daku na futari. Utalazwa hata miezi 10 hupoi. Hata kama ingelikuwa miezi 10 hupoi. Jichukulie wewe na mimi tumelazwa katika hospitali, hospitali ambayo Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Shifa inapatikana. Je, tutakuwa je? Watu watatoka wana afya nzuri, la'allakum tattaqun. Hiyo ndiyo afya Mungu anayoitaka. Kwa hiyo kila anayeamini ategemee kupata afya, afya ambayo ya ucha Mungu ndiyo ambayo afya aliyochagua mwenyewe Allah, afya ambayo haina majeraha, afya ambayo ilikuwa bora kabisa, afya ambayo hata kama mtu atakufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi kwa afya hiyo, inna lilmuttaqina mafaza. Kwa hakika wale ambao walomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao watafaulu. Sasa kama siyeje, damu haikufai, unagonjwa, magonjwa wamekuwa nayo mengi kwa sababu hii damu, walopata mashaka, walopata maradhi mbalimbali, inatibu ukimwi, inatibu kisonono, inatibu kaswende, inatibu magonjwa yote sugu, sukari, siju, magonjwa sugu. Nikisema magonjwa hayo si kama yale unayoyafahamu ya kikawaida, na ikiwezekana hata ya kikawaida Mungu atatibu. Je, dripu yake huyo anayowekwa huyo mwenye damu ambayo iko quality, ya ayyuhalladhina amanu, tiba yake atapata nini? Atatibiwa ambayo ni siku ile ambayo ni mwezi ule ule ambao ndo hospitali yenyewe itateremshwa hiyo tiba yenyewe itakayosababisha awe na afya nzuri. Shahru Ramadhanu alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao tumeteremsha hiyo Qur'ani. Je, iwe nini? Ponyo juu ya ponyo, imeletwa dripu kwa ambao walioamini. Wako kwenye hospitali ya swaumu, wamekaa mwezi mzima, wanaletewa tiba ikiwemo Qur'ani. Iliteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na watu wanaambiwa wasome sana Qur'ani. Mbona wengine watafika kuhitimisha Qur'ani lakini hawapowi kwa sababu hawalingani na ile hali ya wito ya ayyuhalladhina amanu. Upowi, utatoka una magonjwa, magonjwa sugu. Tumelazwa mwezi mzima, Allah ametupa kila kitu, huduma zote, huduma zote ikiwemo huduma ya baraka. Ndani yake ameweka baraka. Tasaharu, anasema tasaharu, Fa inna fi suhuri baraka, ndani yake mkiwemo kula daku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuleni daku, ndani ya daku mna baraka. Linapatikana. Kuna watu wanakula daku saa 5 kwa uvivu, macho mazito, dozi haijamfaa mpaka leo. Watu wanashughulika na ibada, yeye kashughulika na cherehani ya mota tu, anashona nguo za utupu. Ukisikia kakamatiwa kwa nguo aliyoshona yeye. Kuna mtu kakamatiwa, kijana akaona titi liko nje, amfanye nini? Na wewe ndio ulioshona. Tunawaambia wenye kushona nguo, wanaume na wanawake, ikiwa kama nguo unahisi zitatumika kwa nje kuvaa, piga marufuku, Allah atakupa wewe riski. Mwambie mimi sishoni nguo hizi. Lakini ukimwona kaja mtu mzima na heshima yake, ana mumewe, unajua hawezi kutoka hivyo. Mtu anaweza kuvaa hijabu lakini ndani akavaa ziwa moja, mshono wa ziwa moja hivi. Hatari. Sio kama tumeachiwa hivyo vitu tusiwe navyo. Tunasema wanawake, pamoja na kwamba nje mnavaa hijabu, ndani viweko vigari vidogo vidogo vile. Sema pasua baba. Ndio tunahamasishana tukufanya mambo ya kheri. Ndio uwe navyo vile. Basi kweli kweli mpaka watu wanasema mitumba mibaya. Tunasemaje? Si mibaya chochote kama tutachemsha kwa maji ya moto. Ndio uwezo wetu, ndio uwezo wetu. Chemsha kwa maji ya moto tu. Naita nini, night dressing eh? Au sio? Wengine wanatoka nazo nje wanakosha vyombo, night dress. Anatoka nayo nje mtu anakosha vyombo kaka, anakwenda kaa jongo, anaona raha, utafuta kwenda motoni wewe. Ivae ile. Sio kila wakati uko na nikabu tukaja mumeo basi humwachii kidogo angalau na yeye akapiga sasa mbure. Mwachie mume apige sasa mbure. Allahu akbar. Humo ndani mwako hamna sasa mbure wewe. Toka siku uliolewa alikuja kupiga watu nje. Ipige mwenyewe, itangaze, nyama za kimya, akikuona tu lakini anaisikia. Sasa mbure ndurore, fanya mchezo. Umeng'ang'ana tu na mashumizi ya mfuko wa Marekani. Tafuta kumtia mume kinyaa ende mbio tu. Halafu waume ananikimbia. Si waume tu atakukimbia, mpaka malaika atakukimbia wewe. Una ustaarabu eti. Nanyang'anywa wanaume. Umenyang'anywa thawabu, ushindwe kunyang'anywa mwanamume. Umeshindwa kuzipata thawabu wewe. Kuwa katika hali, kuna time uko na watoto unajulikana, unakosha vyombo, hali nini. Lakini tambua time ya kuja mumeo ndani ya nyumba. Saa hizi bosi anaingia, saa hizi watoto nataka haya haya haya, fageni fageni, baba yenu sasa hivi atakuja. Na wewe mwenyewe kidogo sopsopu na kunuta kunuta na nini na nini na nini na nini. Halafu kidogo sasa mbure, unaingia kwenye sasa mbure. Kidogo sasa mbure, kidogo kidogo sasa mbure. Kuna wakati mwingine tunaonekana eti tunatoka kwenye nyumba hivi. Ustazi unachokaa tena ndio kujizimwa nachokaa, kumbe nishapigwa poda kidogo. Tumswalie Bwana Mtume. Naambia kijumba changu si mnajua vyumba vitatu, kwa hivyo nikiegemea kidogo chokaa. Kumbe sasa vipoda poda. Weka poda wewe mwanamke, nunua japo ya 200. Pa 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 pa. Unanuka maziwa ya mtoto. Hatari. Unanuka maziwa ya mtoto. Haiwezekani bwana. Weka vitu kidogo.
Tena unajua tena na ile poda ile na design inatoka kama mfereji ula wa mvua, ha, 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 namna hiyo. Unaweka vitu vyako. Mwanamama sikubabaishe mtu. Oh, mimi kama kaolewa mwenzangu mimi nahama. We nani we unahama nini? Hujiamini wewe. Hujiamini wewe. Jiamini wewe kama mwanamke kweli. Anaweza kaolewa mwenzio pengine mlangoni hapiti na we mwembamba, lakini akashika adabu yake, akajua sasa kama we mwanamke. Kwani watu wanatizama unene, wanatizama mambo. Sitaka niseme sana. Asikupite mtu kwenye marathoni wewe. Ala. Ha? Asikupite mtu kwenye marathoni, mwambie tutakimbia wote resi za vijiti hizi. Subhanallah, nikifika pale nakupa unanipa tunaenda zetu. Na wallahi utanikuta niko mbele. Ndo mtu ana wake wengi huyo. Resi za vijiti pa anapewa pa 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 watu. Sasa wewe unashindwa kwenye resi za vijiti, unataka zile za marathoni tu za kukimbia peke yako. Ah, twende za vijiti kama kweli mwanamke kweli. Sasa me lazima humu nipite, lazima humu nikwambieni, maana ndo mnamokutieni matatizo wanawake. Na hii mada maana yake nasaha kwa wanawake na wanaume vile vile, lakini zaidi nasaha kwa wanawake. Resi za vijiti. Lakini oh, unapewa kijiti unarejea, nendeni nyie, mimi bora basi, bora basi. Mwambie hapa asimami mtu, lete. Lete kijiti hicho niende nacho mbio mimi. Subhanallah. Safari mwana mama umejikaza. Baba, baba, baba. Unamwona bonge yuko hivi anashindwa kuja, mwambie nifate utizame basmati. Fata. Subhanallah. Na wakati mwingine kama mtu basmati vile vile ana safura safura, anamkuta bonge yuko fiti, anamwambia njoo, kijasho kinamtoka bonge, ala, anakifukuzia kijiti. Resi za sasa. Sasa kama utambui utatambua mwenyewe. Fanya mchezo nini? Ingia kwenye marathon, usiogope, utachukua ushindi, utachukua kombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kombe gani uwe nalo? Uwe na kombe Mungu katoa la subira. Uwe na subira kwenye resi hizo, uwe na subira. Ukifanya mchezo kombe hulipati. Na ukifikia sana kuwa na subira, Mwenyezi Mungu anakupeleka kwenye atakwa, na utashinda vituko vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wakiwa na mambo mawili watashinda vituko, hata aje mwanamke sijui kwao wapi, naogopa kuna mashetani kwao ataroga sijui na nasaha zingine unatoa uongo. Mume wangu nakwambia meoa mke mwingine sichukii, lakini usije ukaoa Mpemba. Wewe unaogopa resi za vijiti eh? Unaogopa resi za vijiti, unajua kama Pemba watu wanakimbia uzuri kwa resi za vijiti eh? Anamkimbia marathoni kutoka Pemba, akiambiwa sasa tunatangazia atakuja kwenye resi za vijiti mwanamama kutoka Pemba. Ah, unaona simuwezi, maana kwao kuna milima na mabonde, ukiteremka karafuu. Hehe, subhanallah. Tunasemaje? Mtu unamkuta anapigwa ladu, fanya maskhara nini wewe? Sasa unaogopa ladu.